Mkuu wa wilaya ya Rorya Dr. Khalfan Haule, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya, ameongoza kamati hiyo kufanya ziara katika mgodi wa DW Warioba Gold Mine kwa ajili ya kukagua hali ya usalama mgodini hapo na kutatua changamoto za wafanyakazi wa mgodi huo. Akizungumza mara baada ya kukamilisha ziara hiyo, Dr. Haule amewataka wafanyakazi na wananchi wanaofika katika eneo hilo kuhakikisha wanazingatia hali za usafi ili kulinda afya zao.
Siku ya leo tulikuwa na ziara kamati ya usalama kutembelea mgodi wetu wa Kosasi ambao uko hapa Nyanjagi, na tulikuja hasa kuangalia hali ya usafi wa eneo hili, lakini pia kuwasikiliza wafanya kazi walioko hapa na kero ndogo ndogo ambazo tumezisikia na tumezitatua. Na hasa eneo la kwanza kulikuwa kuna eneo la usafi, pia vyoo, kagua vyoo pamoja na matumizi yake. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa wakazi wote ambao wanatumia eneo hili tutumie vyoo ambavyo tayari vimeshajengwa, na nimewaagiza wasimamizi wa mgodi huu waendelee kuongeza vyoo ili huu umati ambao uko hapa uweze kuvitumia. Lakini pia tumezungumzia swala la usalama, usalama wa viroba, si ndio? Pamoja na usalama pia wa wananchi walioko kwenye eneo hili. Jeshi la polisi liko hapa na wanakituo wanafanya kazi masaa 24. Tunashukuru hali ya usalama ni nzuri. Tunasisitiza wananchi walioko hapa waendelee kudumisha amani na usalama, na wale wachache ambao wanavunja sheria basi jeshi letu la polisi liko hapa kuhakikisha wale wachache wanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nichukue nafasi hii tena kuwashukuru na kuwataka waendelee kufanya kazi ya kuchimba dhahabu hapa na walipe kodi zote zinazotakiwa kulipwa ili tutoe mchango wetu kama halmashauri kwenye mapato ya serikali kuu na mapato ya halmashauri.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Nyanjage ambako mgodi huo unapatikana amesema licha ya changamoto zilizopo, wao kama viongozi wa kijiji wanajitahidi kuzitatua, huku wakiomba kuongezewa kwa ulinzi katika maeneo hayo.
Changamoto zilizopo hapa ni nyingi, kwa sababu changamoto ambazo zipo, uhalifu ni mwingi wa aina mbalimbali, lakini pia utoroshaji wa madini kupitia njia za viroba ni mwingi sana, ambao wengi wanaoshiriki kwenye utoroshaji huu wa viroba ni viongozi ambao ni wamiliki wa madini kwa tofauti zao na kwa tamaa mbalimbali. Mimi nafikiri shughuli zingine za nje ni kama ambavyo tumezungumza kwenye kikao chetu cha DC kwamba atusaidie angalau kutuongezea maaskari ili angalau operation ziwepo ili wizi uweze kufanyaje kupungua.
Naye katibu wa mgodi ndugu Patrice Walioba ameeleza namna alivyopokea ziara ya mkuu wa wilaya katika mgodi huo.
Tumefurahi sana kutembelewa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwenye huu mgodi wetu. Yapo masuala mengi ambayo yamezungumzwa, hususan swala la zimamoto, namna ya kuhakikisha mgodi wetu unachukua tahadhari zote za kiusalama wa mgodi. Tumeelekezwa kwamba tutekeleze ndani ya wakati ili kujiweka tayari kwa dharura zozote ambazo zinaweza zikajitokeza za majanga ama kwenye maduara huko mgodini ama kwenye ofisi, kwenye maofisi yetu. Kwa hiyo hilo ni sehemu mojawapo ambao tumeelekezwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Lakini pia tumeelekezwa masuala ya ulinzi na usalama, kuimarisha ulinzi na usalama. Amewaelekeza jeshi la polisi ambao tuko nao hapa, tunafanya kazi bega kwa bega kushirikiana na sisi ipasavyo. Walinzi binafsi tulionao, kampuni ya ulinzi, tufanye kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba madini, mawe ya madini yanayochimbwa hapa hayatoroshwi. Hilo ni eneo la pili ambalo limeangaziwa na kuelekezwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Lakini yapo masuala mengine mbalimbali ya kiutendaji ambayo pia ameelekeza. Kwa hiyo kwa ujumla ziara hii ya mkuu wa wilaya imekuwa italeta tija kama hayo tuliyoelekezwa tutayatekeleza, na sisi kama mgodi tunaahidi kutekeleza kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ziara hii ya kipekee sana ya mkuu wa wilaya akiambatana na kamati nzima ya ulinzi na usalama.